Wanaume wamegeuka na ulimwengu wakakuwa wa. Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.
Uso umekushuka. I don't know why you are here with you are yelling with me. I'm young generation, damu moto, tutawapeka mbio nyinyi mama mu.
Wanaume wamegeuka na ulimwengu wakakuwa washoga suguu, wanafanya usherati, wanafanya zile vitendo ambaye Mwenyezi Mungu amekataa katakata, wanafanya zile vitendo ambaye zililaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Watu kama wale Mwenyezi Mungu hawatakusamehewa kwa sababu Mwenyezi Mungu sio kama binadamu. Tazama hizi pictures, wanaume wamegeuka, wanavaa kiwamama, tena wanafanya zile tabia za kimama, inamaanisha ni mashoga suguu. Lakini wengine wamejificha kwa comedian, wengine wamejificha kwa ghetto, wanajifanya wale creators, lakini hakika wanafanya ushoga seriously. Tazama hizi pictures, ukijua tumechukua picha yako tukaweka hapa, basi tafadhali ujue Mwenyezi Mungu aliweka before. Sasa change, ukuwe mtu mzuri, ufanye tabia ambayo Mwenyezi Mungu anapenda. Tazama hizi pictures.
Wapi kelele ya malaya? Ehe, malaya nimerudi soko. Nilipata mtu alikuwa ameniweka mpenzi. Nilijaribu marriage, ndoa. Mwenzako upepo ya umalaya, upepo ya usherati imeniharibia ndoa. Upo. Mimi nikalala na baba wa mume wangu.
Nimeenda nakwambia mwenzako.
Mavya akantukana nami kamtukana, kamzaba makofi. Nikapewa talaka 3. Kwa hivyo sasa ninarudi sokoni. Ficheni wanaume wenu. Upo.
Mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa, aha, apunguze kampeni, shachukuliwa. Mwambieni, mwambieni mali yake.
Mwanamke, hebu niambie kwanza kabila gani wewe unchoka wewe mama, wewe ujioni wewe. Si hata una uso wa kutetima, uso umekushuka. I don't know why you are here with you are yelling with me. I'm young generation, damu moto, tutawapeka mbio nyinyi mama mufe. Hatutaki kesi sisi, mutakuja kama sisi nakwambia.
Pressure.
Kisha wewe utakushindana na mimi, wewe unioni mimi nilivyochokesha wapi mimi? Kuna matusi gani? Yeye mwenyewe alokutuma yeye punda, mbona hakuja kupambana na mimi? Amenitumia mimi message, ameniambia Fadhila, ana Fadhila hata kutume yeye.
Gani?
Kisha kuanzia lini yeye amejifanya ni mafia wa Mombasa akakutuma kinyago kama wewe? Kwa sababu ananijua sina tango la kuambiwa, kwa sababu sina shida na mtu, sina deni na mtu, na vaa zangu na la changu. Ananijua, alikuja Lamu akaniona mwenyewe venye niko gangari, nimesimama imara.
Hizo ndiyo tabia ambaye zimelaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ni mashoga. Wale wanafanya hizo tabia wakijificha kwa komedi, wengine wanajificha kwa makazi tofauti tofauti wakitangaza usherati hadharani. Basi wamelaniwa na Mwenyezi Mungu. Kama wewe picha yako tumetag hapa, please change. Ujue vile tumeweka hapa, Mwenyezi Mungu alisha save kwa percentage zake za memories, ambaye utajua siku ya judgment, siku ya kiyama utapatikana mahali pabaya. Heri upate adhabu ya binadamu mwenzako kuliko kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu mwenye alikuumba. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV by Al Hassan Prado. Thank you. Wanaume wamegeuka na ulimwengu, tena wanatangaza ushoga mbele ya watu, tena hadharani kwenye public. Hawafichiki tena, hawaweki chini ya maji, wameweka juu ya mwangaza. Kwa wale wenye wanafanya mambo ya usherati, mambo ambayo Mwenyezi Mungu alilana, wote wamelaniwa na Mwenyezi Mungu. Wengine wanajificha kwa komedi, wengine wanajificha kwa muziki, wengine wanajificha kwa mambo zingine tofauti tofauti, lakini hadharani wanatangaza ile tabia ambayo wako nayo kwa nyoyo zao. Wanatangaza zile vitu ambaye Mwenyezi Mungu alikataa katakata. Lakini ukae ukijua siku moja utaenda kuishi kaburini. Siku moja kuna siku ya judgment ambaye Mwenyezi Mungu atajaji kila mtu. Hakuna kitu mbaya kama kufanya ile kitu ambaye Mwenyezi Mungu amekataa. Mwenyezi Mungu akikataa kitu, yeye sio kama binadamu mwenye atageuka. Akikataa amekataa. Wanaume wavae kama wanaume, wasichana wavae kama wasichana. Lakini siku hizi wanaume wanavaa kama wamama, tena wanajifanya wanafanya kazi za halali, lakini zote wanafanya haramu. Mwanaume akivaa kama mama, basi hiyo ni haramu. Mwenyezi Mungu amekataa mwanaume mwenye ana behave kama mama. Tazama hizi pictures ambayo tumeweka hapa. Hawa ni watu wa Kenya, tena ni watu wenye wanasupport zile tabia za ushoga, wanasupport zile tabia ambaye Mwenyezi Mungu alikataa katakata. Wakati wa Nabii Lut, watu walikuwa wanafanya ushoga hadharani, watu walikuwa wanarepu mama hadharani, watu walikuwa wanafanya vitendo ambaye zinaenda kwa kiumbe cha kimoja. Wanaume walikuwa wanaoa wanaume, wanawake pia walikuwa wanaoa wanawake. Wakati wa Nabii Lut, Nabii Lut alianza kutangaza zile amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Lut, watu wa stop kufanya usherati, watu wa stop kufanya haramu, watu wa stop kufanya ushoga. Lakini watu walikataa katakata, wakaendelea kufanya zile vitendo ambaye Mwenyezi Mungu amekataa. Lakini mwisho yake walikuwa wanataka kujua ile hasira za Mwenyezi Mungu, na hakika hasira za Mwenyezi Mungu hakuna binadamu mwenye anaweza rudisha chini. Hasira ya Mwenyezi Mungu inaua mpaka innocents. Basi Mwenyezi Mungu alituma malaika Jibril pamoja na malaika Mikail wakafika kule Sodom na Gomora. Mwenyezi Mungu alituma malaika, malaika waligeuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wakageuka binadamu. Basi walifika pale kwa boma ya Nabii Lut kama wageni. Watu walikuwa wanafanya ushoga na ushirati, lakini walikuja kama binadamu. Basi watu wakaanza kutongoza mpaka wale malaika wa Mwenyezi Mungu. Wanaume wakaanza kutongoza wale wanaume. Kumbuka malaika Jibril na Mikail walikuja kwa style ya kiume, lakini wale wanaume wenye walikuwa pale walikuwa wakifanya usherati walianza kutongoza wale wanaume ambayo ni malaika. Basi malaika wakafika kama wageni, Nabii Lut akapika zaidi. Basi malaika wakaingia kwa chumba cha Nabii Lut.
Nabii Lut akaweka chakula juu ya meza. Nabii Lut akawaambia, basi karibuni wageni. Lakini malaika walimwambia Nabii Lut, sisi hatuli, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu, lakini tumekuja kwa hii nyumba yako kwa sababu wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, lakini sisi hatuli. Lakini enda umwambie wale watu tumewapatia dakika 6 tu ili wageuze zile tabia zao wakuwe watu wazuri. Bila hiyo basi leo hii tutamaliza hii ulimwengu wa Sodoma na Gomora. Nabii Lut alienda akatangaza, lakini waliendelea kufanya dhambi, hawakusikia zile sauti na amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya Nabii Lut. Wakaanza kuendelea kufanya zile usherati na ushoga zao, wakaanza kufanya zile tabia chafu ambayo Mwenyezi Mungu alilana. Lakini mwisho yake Nabii Lut alienda akamwambia malaika wamekataa, wanaendelea tunayo. Malaika wakamwambia Nabii Lut, basi wewe enda kwa nchi nyingine, chukua familia wako wote uende kwa nchi nyingine, utuachie hii nchi. Leo hii tunamaliza hii nchi ya Sodoma na Gomora. Basi malaika wakafanya kazi zao kama wanajeshi wa Mwenyezi Mungu. Nabii Lut alitoka akahama akaenda kuishi kwa dunia ingine, alienda kuishi kwa nchi ingine. After 3 minutes Nabii Lut alidisappear kwa hiyo nchi. Basi Mwenyezi Mungu alianza kufanya zile hasira zake hapo Sodoma na Gomora. Malaika Jibril na Mikail peke yake, hao malaika wawili walimaliza hiyo nchi. Waligeuza hiyo nchi, walipindua hiyo nchi in second. Moto wa Mwenyezi Mungu ilinyesha kama mvua. Basi watu walikufa wote, hakuna hata ndege ambayo ilibaki nje. Mpaka leo hakuna chochote ambayo inaweza mea, hakuna mbegu yoyote ambayo inaweza mea kwa hiyo mgongo wa ardhi wa Sodoma na Gomora. Ilikuwa mbomu ya Mwenyezi Mungu. Malaika Jibril na Mikail walileta wakamaliza ile generation yote hadi leo. Lakini hiyo tabia imeanzwa tena hapa ulimwengu wa Nabii Ibrahim, Nabii Daud, Nabii Yusuf, Nabii Johana, Nabii Yesu Isa bin Mariam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wamegeuka na ulimwengu, wanaume wamegeuka na wanaume, wanawake wamegeuka na wanawake. Sasa kumbuka ile hasira ya Mwenyezi Mungu ya Sodoma na Gomora. Leo hasira ya Mwenyezi Mungu inaweza fika percentage gani? Kama ile wakati ndio alifanya hivyo, leo atafanya nini? Lakini hawa watu wenye tumeweka pictures zao hapa, tumetrack hizi pictures kwa sababu wametangaza wenyewe kwa wenyewe. Sasa umesikia vile wameongea, basi ujue Mwenyezi Mungu atamaliza hii ulimwengu. Kama wewe uko kwa hawa group, jitokelezee mapema ili ukuwe mtu mzuri. Wanaume wakuwe watu wazuri, wanawake wakuwe watu wazuri, wanaume wavae kama wanaume, wanawake wavae kama wanawake. Hii utafiti tumefanya hapa Prado TV. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV by Al Hassan Prado. Thank you.
Talaka tatu. Kwa hivyo sasa ninarudi sokoni. Ficheni wanaume wenu. Upo.
Mwambieni, mwambieni mali yake shaliwa, aha, apunguze kampeni, shachukuliwa. Mwambieni, mwambieni mali.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.